Tunakuja kwenye login hapa, tuna login fresh. Kisha login fresh hapa, ngoja tutanue kwanza nani yetu. Baada ya hapo tuna scroll kwanza hapa hivi wide ili tuweze kufanya nini? Ku login. Tuna login. Tukisha log in kwa sababu sisi ndo maadmini wa hii system yetu au hii wifi yetu, basi tutaingia. Baada ya kuingia, okay, nadhani kuna kitu tumekikosea hapa kukiandika. Okay, nimeandika kwa herufi kubwa baadaye herufi ndogo. Admin hiyo hapo. Hapa tushaingia tayari ndani sasa hiyo nani yetu, ambapo tukija huku pembeni ambapo ndo kwenye panel kuna vitu mbalimbali ambapo kuna ukija sasa sisi kwa sababu tunaenda kwenye kumblock mtu, tunaenda moja kwa moja sehemu imeandikwa wifi nini system nini status. Ukiingia hapa kwenye system status utaingia kwenye DHCP information, utakliki hapo. Ukiklik hapo utakuta kuna hizi DHCP information ambazo kuna LAN, sio network hapo. Hii hapa ni IP address yake, DHCP server ipo enabled, netmask yake ndio hii hapa ambayo kitaalamu hii ni class C. Baada hapo kuna IP address yetu, kuna end IP address na kuna MAC address yetu. Lakini sisi tunakuja kwenye device list yetu hiyo hapa. Hapa sasa kuna watu ambao wameconnect, utawaona ambao wanatumia router yako au wifi yako. Kwa kama wapo 100 hapo wangapi wote utawaona hapa. Lakini hapa kwa sisi tunaona kuna watu kama watatu wanaotumia hii internet. Sasa kwenye hao watu watatu kuna mmoja hapa sisi hatujamuunganisha, hatumjui. Maana yake kaingia kwa njia za nini? Za panya.
Za panya.
Aidha kwa kuskani kwa mtu mwingine au sijui ujanja alioufanya yeye. Lakini sisi tunachokitaka, lengo letu kubwa hapa ni kufanya nini? Ni kumuondoa huyu mtu. Kwa hiyo tunataka tumuondoe huyu mtu, basi kitu cha kwanza ni tutakopi hii host ambayo ni jina la kifaa chake anachokitumia. Kuna vifaa vingine hapa vitakuletea nyota tu. Nitakuta kwa hiyo utachukua kale kale kanyota kale ka alama.
Ndio.
Hata kawe kadoti utakachukua kadoti kale kale.
Ile ile.
Utakakopi. Ukishakakopi utakuja kwenye hii MAC address. Na yenyewe pia utafanya nini? Utaikopi yote. Ukishaikopi yote hii zeni utakuja tena huko kwenye menu yetu huko, tutashuka chini hadi sehemu imeandikwa firewall up.
Firewall.
Tukifungua hii firewall kuna hii DMZ switch. Hii hapa ni kwa ajili ya kuallow, yani kama unataka utumie kifaa fulani kwenye hiyo nani ndio tunasema kama una redirect, lakini sisi sio shida zetu. Tunakuja sehemu imeandikwa filtering rules, maana kuna watu wanataka tuwapunguze. Kwa tutafungua hapo kwenye filtering rules. Baada ya hapo, kitu cha kwanza ukishafungua filtering rules, kama maana yake unataka kumtoa mtu, kitu cha kwanza kama umeikuta hii alama nyekundu, inamaanisha hapa kama palikuwa pametiki kwenye white list, inabidi utoe ulete hapa kwenye blacklist, kwa maana yake tunataka huyo mtu tumtoe, kama tunavyo blacklist watu kwenye simu, tunavyo block vitu kama hivyo. Baada ya kufanya hivyo, utakuja sehemu imeandikwa MAC filtering.
Kwa hapo hicho chekundu nakuwa tayari nimemblock.
Hapa tayari ni maana hapa nimeingia kwenye upande wa kublack, kwamba ninachoenda kukifanya hapa kwenye MAC address naenda ku blacklist au kumblock huyo mtu.
Kwa hiyo nikikuta nani yangu iko hapa.
Tukikuta hapa maana yake ipo kwenye white list. White list maana yake ni mtu anatumia tu fresh.
Na ndio ile jinsi itakuwa.
Sasa kwa wewe utatoka hapo utakuja kwenye blacklist. Ukishakuja hapo kwenye blacklist, utakuja sehemu ya MAC filtering hapo, uta click. Ukisha click hiyo sehemu ya MAC filtering, sasa ndio inabidi tuje sasa tumtoe huyo mtu. Tunamtoaje? Ndio tunaadi kitu kinaitwa rules. Rules ni zile sheria zako wewe sasa, kwamba bwana kwenye hizi sheria zangu, yani mfano sasa hapa tunaweka kile kifaa ambacho tunataka sisi tukitoe. Ndio tunakuja hapa kwenye kuadd rule. Kwenye kuadd rule hapa utakuta kuna hizi nini? Kuna IPv4, IPv4 na si hizo achana nazo hazikuhusu. Iache hivyo hivyo ilivyo default. Sisi tunakuja hapa kwenye MAC address hapa. Hapa sasa ndio tunakuja tunaandika ile MAC address yetu ambayo tulicopy pale mwanzoni ya kile kifaa ambacho tunataka tukitoe. Mfano ambao tulicopy hapo mwanzoni ilikuwa ni A, kwa nitaiandika hapa kama ilivyo, usikosee kitu chochote. A A2 alafu ni 95 95, nitaiandika kama ilivyo 95 ni DA nukta pacha. Hapa nimekosea, sio SA ni DA. Kuwa makini sana, ukikosea manake mtu uto nani Huwezi kumtoa. Kwa hiyo hapo ni C7 tunaweka nukta pacha, alafu ni 02, baada hapo tunaweka nukta pacha, baada hapo ni D3, D3 kama hivi. Hapo tumemaliza, tunakuja kwenye jina limaki. Hapa ndo naandika ile jina la kile kifaa ambacho kule ilikuwa ni Galaxy, ilikuwa ni Galaxy vile vile ilivyo, afu kuna hyphen kwa maana ya kama kadashi hivi ka upande wa juu, sio underscore, kadashi ka upande wa juu. Baada ya hapo tunamalizia jina lake ilikuwa ni A05. Mpaka hapa kama utakuwa umeandika hivyo vifaa vyake na ni majina hayo ya hivyo vifaa vyake, maana yake MAC address pamoja na Galaxy ambayo ni host ya maana yake jina la hicho kifaa. Kama utakuwa umeviandika kwa usahihi vyote, alafu mwisho wa siku kaja hapo ka confirm. Baada ya kuconfirm utakuja hapa sehemu imeandikwa save and apply rules. Maana yake sasa hicho kitu kikafanye kazi. Ndio ukibonyeza hapo itakwambia success. Utakuja kumalizia kufanya nini? Kuconfirm. Mpaka hapo sasa ni kama kitendo kama cha sekunde kadhaa tu, yule kule mtu internet kwake itaacha kufanya kazi, na mwisho wa siku itakuja kudisconnect kabisa. Baada ya hapo sasa, hapa ni ushamblock mtu. Sasa huyo mtu bwana kaja sasa kulalamika, bwana, mbona kama sielewi hivi, basi ngoja hata nilipie, au akaja kukomba msamaha kwa sababu alikuwa anatumia njia za panya, unataka umtoe. Baada ya hapo sasa utakuja sehemu hii imeandikwa delete. Utakuja hii sehemu imeandikwa delete. Utafanya nini? Uta delete. Ukisha delete uta confirm. Baada ya kuconfirm utakuja hii sehemu imeandikwa save and apply. Maana yake una save na kuapply kwamba ushafuta kila kitu. Baada ya hapo hapo itakwambia success, baada ya hapo utaconfirm. Mpaka basi utakuwa umemrudisha mtu hewani.